J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Bwana, bado niko na mashabiki wa Simba Benjamin Mkapa. Mambo vipi?
Safi na kwaje?
Shwari kabisa.
Kama kawaida.
Bwana, Simba Day hujakosa.
Bwana mimi Simba sikosagi, kama nikiwa mzima mimi sikosagi. Kwa majina naitwa Bwana Ndonya, jina maarufu la mjini Ndonya, jina la kazi. Mimi hakuna mechi ya Simba nakosa. Ukiona nakosa basi ujue kuna changamoto ya kifamilia au yangu mwenyewe. Lakini nikiwa mzima sina shida yoyote nyumbani kwangu. Sikosi mechi ya Simba. Hey.
Nini ambacho nakitarajia siku ya leo?
Natarajia ni ushindi mkubwa sana kwa sababu kikosi changu kinajieleza. Hata kama sijielezee. Kikosi changu kuanzia viongozi, kuanzia jezi, kikosi, sisi wenye mashabiki tuko safi kabisa. Kama unavyoona kila mara anachangamka hapo. Na hajahamasishwa kama sika mwenyewe kwamba ninakwenda taifa na jezi yangu mpya unyama, jezi ya Jairuti, jezi ya Diadora, wametuheshimisha. Asanteni sana mliko huko. Mmetuheshimisha sana. Jezi ya Simba inatamba kila sehemu. Jezi ya mtani midoda. Haiuziki jezi ya mtani mpaka sasa hivi nakukwambia. Hakuna jezi hata moja inauzika. Jezi inakaba shingo, jezi inaua, jezi hauli. Ukitaka kula mpaka uivue. Jezi na joto mjini haivaliki. Labda Singida, Mbeya huko itavalika, sio hapa.
Kitu gani ambacho pekee wana Simba ambacho mnacho mnajivunia? Tunaona msimu huu mmekuwa ni watu ambao kila mara linapotokea jambo la Simba mnakuwa ni watu wa kwanza.
Sisi ni watu wa mpira. Sisi wana Simba ni watu wa mpira, sio watu wa kuyumba yumba. Sawa? Ndio maana Simba ishapotea misimu minne, lakini Simba tunaingia uwanjani, Simba tunacheza uwanja, Simba tunahamasika. Jezi kila aina jezi inayotoka tunanunua. Leo hii wenzetu jezi zao haziuziki kusema ukweli. Na mimi tarajia kiongozi kama engineer angewaita wafanyabiashara wadogo wadogo, akaomba msamaha wafanyabiashara jezi. Wamenunua jezi usiku, jezi haziuziki, wanapiga nazo picha. Ni huruma sana. Watu wamekata misingi yao kaka, nakwambia mpaka sasa hivi.
Bwana, sold out yenu unaiongeleaje sold out? Tunaona mapema sana tiketi zimeisha.
Viongozi wamekosea hapa leo. Hapa itakiwa viwanja viwili. Yaani ukiona issue kama hizi, kwa sababu kwanza angalia, hawajahamasisha watu. Wamekaa kimya. Wenyewe tumehamasika. Hatujahamasishwa sisi. Sasa itakiwa leo hii uwanja wa Uhuru nangi ufungua, wakaweka tambara pale, watu wakaenjoy. Leo hii mwana Simba hawezi kutoka hapa kwenda nyumbani. Ni makosa makubwa sana. Amekuja uwanjani. Inatakiwa ishie uwanjani mpaka mpira unakwisha. Ikionekana toka hapa na mbandani, matusi hayo. Hapa itakiwa uwanja wa Uhuru ufunguliwe mwingine. Mechi Simba Day jana, washauri viongozi wa Simba wafungue viwanja viwili vya Uhuru na vile pa cha taifa.
Sawa sawa. Mpinzani wako unategemea msimu ujao nani atakuwa ni mgumu kati ya timu zote ambazo za hapa zinacheza ligi kuu Tanzania bara kutokana na sajili ambayo umefanya? Nani atakuwa mpinzani mgumu kwako?
Kaka, kwa hapa hakuna. Haki ya Mungu nakwambia, kwa hapa hakuna timu kunisumbua. Nimekuambia ye, hakuna timu bilioni 100 wala bilioni 80. Ile labda imezidi bilioni 20. Mimi ndio nakwambia hivyo. Hamna timu bilioni 100 hapa siku moja. Hana nini? Tuseme sisi wana Simba, tukisema tuna timu bilioni 200 tunaweza kusema tukaongopa. Tukakwambia mpaka Yakobo Msimbazi. Leo hii ukiangalia Simba ndio maana yumbagi. Hata kama Simba kisikamua ameondoka, Simba yumbi kama Yanga, bakuli hivi hakuna. Simba unaelewa? Simba yumbi kama Yanga, bakuli hivi hakuna. Unaweza kumwambia sawa, sikiliza, chukua mlango mmoja Msimbazi. Nani? Ngolo Kante, chukua mlango mmoja Msimbazi. Sawa? Leo Simba.
Manua, manua, manua.
Leo Simba hana uwanja Bunju, uwanja mazoezi, akodi uwanja. Kwa hiyo Simba bajeti zake ana uwezo kupunguza na akamaintain kikosi chake pasipo tajiri yoyote yule, kwa sababu tuna vyanzo. Haya, leo nikuulize swali. Leo hii Yanga wana kipato gani? Wanategemea wapi?
Dhamini.
Mdhamini, akitoka mdhamini
Dhamini mbalimbali kwenye jezi.
mbalimbali wakitoka, asiwepo mdhamini, yani Simba na Yanga zitegemee zenyewe bila mdhamini, bila yoyote yule. Nani ana aso? Yanga ataaso, sisi hatuaso. Sisi tuna vyanzo. Mshiriki mwenyewe wa Simba tegemezi ndani ya Simba. Akisema viongozi wa Simba jazeni uwanja, tunacheza uwanja. Kwenye mitandao tunashika sisi hapa Afrika. Wanatujua kwenye mitandao. Tukisema uwanja tu kama kawaida. Haya, tukitoka huko mabanda yetu wao na banda kutegemea pale. Haya, kwa na kuwekeza kule. Au kukodi kutuba na banda lile kutoka ndani. Wafuga vyura. Ukisema Msimbazi bwana hela kaka, Msimbazi hela. Ukisikia Msimbazi hela. Kama hujakuja umekuja mjini, hujafika Msimbazi bado.
Na kama ende Kariakoo pita Msimbazi bado.
Wana Yanga wanauliza kwamba kama mna hela kuna sajili ambazo mlikuwa mkizihitaji kwenu, lakini wao msimu huu wameweza kuzifanikisha kwa upande wao.
Nani? Hakuna mchezaji, ngoja. Hakuna mchezaji ametakiwa na Simba wakamchukua Yanga, huo ni uongo. Umemwona Shabalala? Shabalala ulizwa, mzee, tunakuheshimu. Kiwango chako wewe mwisho dakika 60 sasa hivi unafanyiwa hesabu. Hela yako ya thamani yako hii hapa hii. Kwa heshima yani, kwa sababu ni ndugu yetu. Tumetoka mbali, kwa heshima yako hii hapa hii. Akataka ambia neno na kukendaga. Sisi tuna shida na hilo. Sisi mnaelewa? Ukimwona mchezaji anacho na Simba, Yanga anamchukua. Huyu ni mchezaji ambaye amekwisha muda wake. Sisi mnaelewa hapo? Yaani Yanga yuko kama Aucho yule ndio ametoka Simba, Yanga akimchukua. Lakini viongozi wa Simba wanajielewa kaka. Wakaambia Rizeli ache. Haiwezekani mchezaji akaachwa Yanga wakamchukua Simba. Mchezaji ambaye Simba anamchukua Yanga, yupo kwenye moto kama Gadede Michael. Sisi mnaelewa Morrison. Sisi mnaelewa hapo Kakolanya. Yaani mchezaji tunampola mchezaji wa moto, sio wa kuachwa kaka.
Yanga wanatamba na hela kwa sababu wana mchezaji wa bilioni 5.
Nani? Zile pini kaka za mjini. Maana aliongea hayo, wanyakili wawili tu na wengi wameamini hilo. Hakuna mchezaji kwenye ligi hili analipa milioni 45, hakuna. Haya, ukwambie Mzize leo hii Mzize wamekataa B5, bilioni 5. Ajija jamani, hataki yani hata kwenye kichwa hata jamani, mtu mwingine tuangaliege basi. Una watu wazima wamekaa hapa wanapiga makofi kwa Mzize. Timu ya Tanzania mchezaji anatakiwa kwa Waarabu bilioni 5 akatae.
Hiyo thamani yake.
Kuna kitu kama hicho. Huo ni uongo kipumbavu huo. Huo ni uongo wa kipumbavu. Waongope watu vingine sio hivyo. Yule ameshindwa kusema ukweli. Yule inatakiwa baada ya kuisha mkutano mkuu angana na radhi, jamani tunaomba radhi wafanya biashara dogo wadogo, tumewatapeli hela zenu, tumewapa magunia, tunaomba radhi, tunaomba zile nguo mzirudishe, turudishe hela zenu, kwa sababu leo hii unakuta mfanya biashara ana jezi 50 na msingi wake ndio pale, kachukua jezi za Yanga haziuzike, nafanyeje? Unamsaidiaje? Jamani, tuseme sisi wana michezo, sisi watu wa michezo tuseme ukweli. Leo hii wale wafanyabiashara wamechukua jezi za Yanga, jezi haziuzike, unafanyeje? Tunasaidiaje? Mwisho wa siku wametapeliwa. Wametapeliwa. Kwa hiyo ndio hivyo kaka.
Tukushukuru sana.
Haya, pamoja.
Inawezekana ukajiuliza hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.